Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa salawatullahi wa salamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ningependa leo tukumbushane kidogo kuhusiana na jambo zima la mtu kutukana wakati ama kutukana zama. Tunapozungumzia zama ni ule umri wa mwanadamu ambao anaishi hapa duniani, kwa sababu ndani ya umri anapitia mazuri na ndani ya umri anapitia yale ambayo ya kumkasirisha, manake sio ya kuridhia. Kwa hiyo haya yote haya yanatokana na Mwenyezi Mungu. Muumini wa kweli anatakiwa na imani hiyo. Ikiwa la kheri, basi kad qaddara Allahu alaik, Allah ameshakukadiria, na ikiwa la shari, vile vile Mwenyezi Mungu ameshakukadiria. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuridhia na kadari ya Mwenyezi Mungu. Unapozisema zama, ukazisimbulia, ukazitukana kwa maneno ya kejeli, maanake unamkejeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah huwa al-awwal wal-akhir. Allah yeye ndio wa mwanzo na pia ndio wa mwisho, na ndiye ambaye mwendeshaji wa mambo yako yote hapa ulimwenguni. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, yu'dhini ibnu Adam, mwanadamu ananiudhi, yasubu dahar, anatukana wakati, anatukana zama, anatukana umri. Wa ana daharu, nami ndiye umri, ndiye wakati, ndiye zama zenyewe. Biyadi al-amr, mikononi mwangu kuna amri zote za mambo yake ya kheri ambayo ni ya furaha, na mambo yake ya shari ambayo nimemkadiria, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni ajali, ikiwa vifo, ikiwa misiba na misukosuko mbalimbali. Haya yote yapo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia zaidi ya hayo, uqallibu al-laila wan-nahar, nabadilisha usiku ndani ya mchana na mchana ndani ya usiku. Haya yote yapo katika milki ya Mwenyezi Mungu na haya yote yapo katika amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa mwanadamu natambua hilo kwamba Mwenyezi Mungu amekupangia mambo yako hapa duniani, basi hupaswi kabisa kutoa maneno ya kejeli kutokana na masukosuko ambayo yanakukumba, wala kusema maneno ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu wakati wa misukosuko. Utambue haya yote kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyekukadiria. Lakini sisi wanadamu tumefeli kitu kimoja. Tunakaa misiba inapotupata, misukosuko inapotupata, hatumkumbuki Mwenyezi Mungu. Baadaye utasikia alhamdulillah. Hapa bado hujawa Muislamu wala hujawa mwenye subra. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita makaburini, akamwona mama mmoja analia sana akiwa amefiliwa na mmoja katika watoto wake, analia sana kwa huzuni. Mtume akapita pale akamwambia, ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu na uwe na subra, subiri. Yule mama akamwambia, ilaika anni, achana na mimi, niondokee. Innaka lam tusibu bimusibati, wewe hujasibiwa mfano nilivyosibiwa mimi. Unaniambia nimwogope Mwenyezi Mungu wakati nimefiliwa? Unajua ni nani aliyekufa? Yule mama akawa anatoa maneno, lakini hakujua kwamba maneno haya anamwambia Mtume Mwenyezi Mungu. Baadaye Mtume akaondoka, hakumjibu kitu. Baada ya muda anaambiwa, unajua ni nani ambaye umemwambia maneno yale? Innahu nabii, ni Mtume wa Mwenyezi Mungu yule. Basi alipoambiwa hivyo, yule mama akashtuka, kumbe nilimwambia vile ni Mtume. Itakuwaje mimi shapata laana ya Mwenyezi Mungu, shapata ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Akaamua yule mama kunyanyuka pale moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika hakuwakuta walinzi, kwa hiyo akaingia mpaka ndani, akamwambia Rasulullah, sikukujua, sikukujua ya Rasulullah, nisamehe. Mtume anamwambia innama sabru inda sadmatil ula, hakika ya subra si vinginevyo isipokuwa ni pale mtu anapopatwa na mwanzo kabisa msiba. Pale ambapo msiba mwanzo unakupata, unatakiwa useme alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khaira minha. Unamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua hii, lakini sio kwamba utoe maneno kwamba na maana ndio mimi tu, hakuna watu wengine isipokuwa mimi. Mbona Mwenyezi Mungu ananionea mimi? Kuna makafiri kibao, kwa nini asichukue viumbe, anachukua kwangu mimi? Au katamka maneno mfano hayo, unakuwa bado wewe hupo katika daraja ya wenye subra. Kwa hiyo tutambue kwamba ad-dahru yawmain, Ali radhiallahu anhu anasema ad-dahru yawmain, siku zipo za aina mbili, yaumun lak wa yaumun alaik, siku ambayo ni yako, manake unapata mambo ya furaha ya kukufurahisha, pengine una afya njema, unaishi vizuri na familia, hakuna ambaye anaumwa au anauguliwa, mfano wa hayo. Wa yaumun alaik, na siku nyingine ambayo inakuwa ni nzito kwako, manake una wagonjwa, unaona maisha kila ukiyatafuta hayaendi, ukitafuta riski mambo bado hayakavi vizuri, mambo yanakuwa kama hivyo. Kwa hiyo idha kana laka, na kuhusia, itakapokuwa ni siku yako, manake ni ya furaha, basi fala tabtar, usiwe na kiburi, usitakabari ukafanya machafu bila kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha kana alaik, na itakapokuwa ni nzito kwako, manake una misukosuko na mitihani, basi fasbir, kuwa na subra, mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ndiye mwenye kuondosha matatizo na misukosuko haya. Ikhwani fillah, da'i al-ayami taf'alu ma tasha, zifanye siku, ziache siku zifanye zitakavyo. Watibi nafsan idha hakama alqadha, na nafsi zetu zipoe pale Mungu anapotuhukumia sisi majambo yetu. Wala tajza lihawadithi layali, wala yasitushtushe haya matukio, matatizo, mitihani tunayopitia. Fama lihawadithi dunya baqa'u, kwani mitihani ya kidunia haidumu, yana mwisho, matatizo yana mwisho. Basi fahasbuka Allahu fi kulli lakallah, Allah kutoshe katika kila jambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.